Bwana, wakati huko katikati sitaka kujichanganya bwana,
Tayari
Ukidumbukia kwa mbado ikikuokoa, Mungu wangu utakula kipigo cha mbwa
lakini
Yaani ukitaka wewe
mwitu. Kwanza alikula ngumi za tumboni, kanga kanga, akaanza kutapika maji.
aseme maji bwana.
Wewe
Wagwan. Weekend iliyopita nilipata nafasi ya kwenda Bagamoyo, kijiji kinaitwa Mkenge. Kwa hiyo nilikwenda kwa ajili ya kufanya boat riding au kuendesha ngalawa, na nilipofika hayo maeneo nikakutana na wataalamu wangu hao hapo, nikawaambia tuchukue ngalawa yetu kwenye bwawa hilo, alafu twende mbalimbali kidogo ili niweze kupata experience ya kuendesha ngalawa, lakini zaidi nipate pia visamaki vile vitatu vya kurudi navyo Dar es Salaam. Sasa kwenye ngalawa hiyo bwana, kulikuwa na mazungumzo mengi sana, na uzuri nilipata mtaalamu huyu mwenyewe mwenye ngalawa ni Muha. Kwa hiyo mazungumzo yetu wakati tunarudi sasa kutoka kwenye kakisiwa ambako kapo kwenye hilo bwawa na mpaka tunafikia sehemu ambayo ndo sasa ndio kuna bandari tuseme, mazungumzo yalikuwa mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha ni huyu Muha pamoja na mdogo wake kwenye mazungumzo yao. Hebu tuwasikilize kwanza.
Bandari yenu nyewe wapi ndo pale?
We bado ni mbali, ni mbali.
Ni mbali.
Wewe ni mbali balaa.
Twende lakini si mtakutana na mimi mtaalamu.
Tutaenda tu, ni mdogo mdogo kabisa kabisa.
Kapteni.
Na tena we Davo.
Davo uongo.
Bwana, wakati huko katikati sitaka kujichanganya bwana, nikachukua mkono wa mmoja wa ngalawa nikataka kuuhamishia upande mwingine, kidude ikaelekea tulipotoka.
Kakati.
Uangalie hiyo mzuje kaanguka.
Wewe vipi mbona ujinani umetega tu?
Ayo.
Haujitetei?
Yo. Yo.
Wewe kama amegeuka tulikotoka hii. Ngoja itakipwepo.
Umemwacha jichanganye.
hapa mimi nimeona. Hapa nikiona imeteleza.
Yaani wewe
Hapa ni
Unafanyaje?
gundua
Kuoga hajui.
wewe, acha kusema mimi sijui.
haujui kuogelea?
Wewe njoo hapa tuweke.
Na kutoka na na matako yako.
Utaweza. Nipo njoo
Ama matako unene wako wewe.
tuweke hela hapa hapa tuweke.
Nani mimi ni mwepesi.
Tuanzie hapa.
Ona haya matako anaweza kuogelea. Mbona dogo anakudharau huyu mwanao?
Yaani yeye anajidesha vile vya kupiga miguu kwenye maji, mwanajua. Ajua alitoka hapa na kule akarudi.
Wewe. Wewe ni matako nini?
Aje.
Si tulikuwa tunatoka pale kwenda hadi kule ng'ambo.
Mbona ile siku nikwambia njoo tu kuanzia hapa tuende kule.
Wewe. Wapi?
Ukakataa.
Na matako yako nataka nikuchukuzike.
Mimi nikitaka kwa mimi unajua kuogelea, wewe njoo. Njoo.
Sitaki mimi kupata lawama.
Wewe njoo.
Anakuchukulia poa huyu.
Mimi ili bwana alijuaga, sitaki lawama.
Kwani unadhania huu
Wewe unaongea tatizo, wewe unaongea kwa mdomo, ili bwana ulijui huo wa matako nini?
sikiliza.
Ukizama mtoto miguu kwako kule kuna tope chini.
Hii ni kama bahari. Kwani najua bahari ni kama kujiua.
Jichanganye. Yaani kanajikuta kanajua kumbe ni zero.
Wewe unajua hiyo safari ya kutaka kujiua tunataka utufanye na sisi tuone.
Yaani
Sisi hatutaki kuona unapojiua.
ndio maana niko na nani?
Ukitaka kujiua nikupe siri moja.
Unaona?
Jiue sehemu ambayo watu hawatakuona.
Ujiue mwenyewe.
Lakini nisingesema maana naona hapa nikamwambia hivi.
Jitoe sasa hivi. Wewe kujua kuogelea.
Akasema
Unaona?
Kutoka Kigoma. Basi utakuwa unajua kuogelea.
Kuogelea sana juu unaona? Mimi nakataa lawama.
Chini kuna tope.
Huku chini kuna tope.
Hataki lawama.
lakini
Kwa sababu ukienda chini useme unaenda kujivutia pumzi.
lakini anasema unaona
Unaenda kujikatia pumzi.
naye anasema vibaya, ngo sijui hajaniona niko naoga hapa, nasababisha nani, ananisaidia nguvu za kufikiri ni nani kidumbukie humu tayari naogelea hata,
Ukidumbukia kwa mbado ikikuokoa, Mungu wangu utakula kipigo cha mbwa
lakini
Yaani ukitaka wewe ukimwokoa atakula kichapo.
mwitu. Kipigo.
kila mtu sana
Wewe. Yaani zame chini umeshakata pumzi. Yeye, yani.
hiyo siku ilikuwa bahati mbaya, siku ikifika huwezi kuikwepa wewe,
Bahati mbaya wapi? Mimi ndo maana mimi sitaki uoge.
siku ya kufa
Siku gani? Yeye hataki ufe kwenye maji.
Sitaki mi ufe.
Yeye hataki maswali.
Mi sitaki maswali.
ndio hivyo na mimi
Yeye anataka tu bana bora ufe, ufe na vifo vingine.
Ufe na sio maji.
aje kunisema mimi sijui mimi nani wako yangu mpaka siku
Ukibaki unajua.
Ndo maana basi kujua unajua, ila siku kioga oge peke yako, ila sio huku.
Kwani mbona ile siku mimi niliogelea peke yangu tu, sikuwa naye
Wapi? Uliogelea wapi?
Muulize nani Pasco kama mimi nilioga. Nilikuwa naye.
Ulioga wapi? Kwenye hiki kina. Unaona pale ninapoogeleaga pale. Usijichanganye. Ni kifo.
Nenda kwa
Tunakuzika sasa hivi.
Asijichanganye.
Akijichanganya kabisa kabisa kifo. Tunazika. Kwanza mzoga tutauona.
Tu.
Mzoga hatuoni, samaki zitafaidi. Noma Mwili ni mwili.
Na mwili unapatikana. Mwili
We umu kuna kuga za kambale.
Unaona?
Zitamtafuna wewe.
Siwezi nikanani nikawapigi hapa.
Yo.
Yaani sikiliza nikwambie mdogo wangu, sawa? Kwenye issue ya kuogelea watu waga washindani. Wewe mtu akwambia huwezi, wewe muache.
Kabisa.
Hata usihangaike naye.
Akiendelea kusema naweza. Kuna siku atatuletea challenge hapa ende mazima. Atuletee kesi.
Vinatokea.
Sio vinatokea, ni kweli.
Sio na mtu anakuambia naweza au naweza akaingiza mbali.
Nani? Wewe. Sisi unaona? Sisi maji yashakatika hadi akafika huku. Tushawahi kupima pale. Pale kuna kishimo fulani pale. Ukiingia wewe unaingia hadi chini kule kuna tope. Je, kama ukikutana na yule nyoka anakukunja alafu anakunyosha.
Ndani kuna nyoka kwenye hizi iliwa.
Hey, bonge la chatu.
Ipo.
Hey, wewe
Linakaa wapi sasa?
Ili kimzingira alafu likimkunja inamnyosha huo utumbo.
Ngoja nataka nijue. Chatu kambi yake sana sana mnaonaga sana sehemu gani?
Siku moja alienda humo kakunja watoto hao watatu humo kwenye zizi, nimekuta amekunja. Ish, nikasema huyu sasa ngoja niokoe watoto.
Ah, kwenye zizi la mbuzi.
Hey, kikakimbia kakimbilia humo.
Eh bwana.
Sasa wanasema kuogelea, sasa mle kuna kishimo na Yesu kajichanganya ukakutana nalo linakunyosha huko huko.
Sasa hivi
Sema tu watu wakikupa ushauri kabisa. Kitu ambacho ubishi.
Eh,
Ubishi unakuwa na matatizo.
Ndio bado nakwambia usibishe. Ukibisha hapo natuletea madhara.
Madhara yatakayojitokeza ni makubwa.
Takuja kuleta niaje tu.
Na hii inajua ni baadhi.
Kuna jamaa nyumbani hivyo hivyo. Najua aliogelea. Wakaenda wakamwokota chini. Alipigwa. Hey.
Alienda kumtoa.
Ish. Kasharegea. Kanywa maji. Kanywa maji kidogo.
Dogo, ukitoka pale uvute ili dude mpaka mwisho. Pale kuna tope pale, sitaki kuchafua nguo yangu.
Wewe ni bara, alikula kipigo. Kwanza alikula ngumi za tumboni, kanga kanga. Akaanza kutapika maji. Wewe. Bado sasa akapata kaafadhali, alibabuliwa kwenye mashavu. Wewe aligeuzwa.
Well, it was an amazing experience. Nawashukuru sana wanangu Waha walionisaidia kuvuka bwawa hili hapa na Waha wote Tanzania nzima. Shout out to you guys, asante. Na hii ni Moe Media. My name is Timo. Bye bye.